Siria yaikataa ripoti ya OPCW kuhusiana na shambulizi la mwaka 2018. Jens Stoltenberg yuko ziarani Korea Kusini kuzidisha mahusiano ya NATO na bara Asia. Na Iran yashambuliwa kwa ndege zisizokuwa na rubani. Habari kamili. Seoul. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amewasili mjini Seoul leo, hicho kikiwa ni kituo chake cha kwanza katika ziara inayonuia kuimarisha mahusiano ya jumuiya hiyo na marafiki wa Marekani nchini Korea Kusini na Japan. Stoltenberg anafanya ziara hiyo wakati ambapo vita nchini Ukraine vinaendelea na China inazidisha ushindani wake. Akiwa mjini Seoul, mkuu huyo wa NATO anatarajiwa kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Korea Kusini Park Jin, waziri wa ulinzi Lee Jong-sup na maafisa wengine waandamizi. Taarifa kutoka afisi ya rais imesema huenda pia akakutana na Rais Yoon Suk Yeol. Stoltenberg ataelekea Japan hapo kesho ambapo amepangiwa kufanya mikutano na waziri mkuu Fumio Kishida na maafisa wengine wa Japan. Teheran. Ndege zisizokuwa na rubani zilizokuwa zimebeba mabomu zimeshambulia kiwanda kimoja cha vifaa vya kijeshi cha Iran katika mji wa kati wa Isfahan usiku wa kuamkia leo. Mamlaka nchini humo zimesema mashambulizi hayo yamesababisha uharibifu katika kiwanda hicho, wakati ambapo jamhuri hiyo ya Kiislamu inashuhudia mivutano ya kikanda na kimataifa. Taarifa kuhusiana na shambulizi hilo la Isfahan bado ni chache, ingawa taarifa ya wizara ya ulinzi ya Iran imesema ndege tatu zisizokuwa na rubani zilikivamia kiwanda hicho huku mbili zikidunguliwa. Wizara hiyo ya ulinzi haijatoa taarifa ya hasa aliyefanya shambulizi hilo, ila Iran imekuwa ikilengwa na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani yanayoshukiwa kufanywa na Israel.